Mbona usikose kukula?
Sitakula mpaka ifike wakati wa
Hata jioni kwa nini usikose kukula?
Hata jioni nisikose kukula. Kwa sababu imesema.
Sitakula mpaka ifike wakati wa kufungua.
Hata jioni kwa nini usikose kukula?
Hata jioni nisikose kukula, kwa sababu imesema mpaka jioni.
Si zaidi ndiyo muhimu hii yako ya masaa.
Mpe tuulize kama ni utaenda kwa swali kwanza nijibu hiyo.
Wacha niende kwa swali langu. Wacha niende kwa swali.
Umeniuliza kwa nini mpaka jioni nisiendelee?
Ni wewe umekuja na kufunga.
Mpe asome kwanza. Yoshua 26:20. Mbona tusiendelee kufunga mpaka jioni kuna futari? Nitakujibu hiyo kwa Biblia yako tu. Waislamu wanafunga hata jioni. Wewe kobe mchana usiku nakula tu. Hata asubuhi. Ni kama nguruwe tu, nguruwe afungagi ila siku kula tu. Pupa, pupa, pupa. Nguruwe ukimwona 24 hours ni kukula.
Yoshua ngamani 26,
26:20. 20. Soma tumfundishe huyu.
Yoshua 24, 20 26,
20:26. Kama sijakosea.
20 26. Nimefika mwalimu,
Naam. Inasemaje?
haifiki 20
Ngapi unasoma? 20 ngapi?
26, haifiki kitabu cha 24
24 26. Kitabu cha Yoshua.
24 26 inasema kwa andika.
Inasemaje? 20:26.
Naam,
Kitabu cha Yoshua 20:26.
haina 26.
Yoshua aenda Waamuzi basi.
Naam,
Wacha asome Waamuzi. Wewe subiri iamuliwe. Si Yoshua amekataa, wacha iamuliwe. Waamuzi 20:26.
20 26, 20 26 inasema nini?
Inasemaje? Ehe.
Kwa andika, ndipo wana wa Israeli wote
Naam. Ndipo wana wa Israeli wote, kwa Kiswahili ya leo, ndipo Waislamu wote
na hao watu wote
na hao watu wote wakakwea
wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana,
wakaenda Betheli na kulia, wakaketi mbele ya Allah, wakafunga saumu, wakafunga saumu siku hiyo, ehe,
wakafunga wakafunga siku hiyo siku hiyo hata jioni.
mpaka jioni. Walifikisha saumu mpaka jioni, lakini wewe unaendelea kula tu, hautaki kufuturu.
Iko sawa, hao ni wana wa Israeli. Sijasikia ukisema Waislamu.
Si ni Waislamu hao?
Haijasema hiyo ni yako, andika Biblia yako.
Ngoja, Waislamu wanafunga, ngoja kidogo.
Nasema ngoja twende kwa swali.
Waisraeli wanafunga mpaka jioni.
Qurani inasema ngoja maadui wa Waislamu.
Sawa, hebu nisikize kidogo. Wacha ubishi wewe, wacha ubishi.
Hadi wewe unataka kunipeleka nje.
Nasema hivi, Waisraeli wanafunga mpaka sawa, Waisraeli wanafunga mpaka na Waislamu wanafunga mpaka.
Naam. Waisraeli si Waislamu. Jioni. Kwa hivyo mmeiba kwao.
Subiri kidogo nimalize.
Mmeiba kwao.
Nasema hivi, Waisraeli wanafunga mpaka, Waisraeli wanafunga mpaka na Waislamu mpaka, Waislamu sisi tunafunga mpaka, na nyinyi Wakristo mpaka
Nani? Biblia inasema jioni. Wapi kwa andiko gani? Sijui. Sisi kila siku hata saa hii niende kwa swali.
mpaka nini? Unafunga any time, ati anafuturu any time, akiumana anafuturu.
Naenda kwa swali. Wacha niende kwa swali. Wacha niende kwa swali haraka haraka wewe.
Haki ya Mungu nyinyi, Allah waongoze.
Nina waisha. Yesu alitufundisha mnapofunga msiwe wanafiki kama nyinyi.
Swali yako wewe, swali yako, swali yako.
Ngoja sio hiyo, kila mtu ajue. Swali yangu ni Qurani.
Naam.
Naomba nisomewe hii Qurani mzito.
Inasemaje?
Ngoja.
Kuna nyepesi na nzito leo eh? Soma hiyo.
Mpe. Naomba 6 7 niweke swali langu.
Msomee.
6:7.
6:7 msomee huyo bwana. Inasemaje?
6 aya yake 7 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Naam. Naam.
Na lau tungelikuteremshia kitabu cha karatasi wakakigusa kwa mikono yao, wangelisema ule kufuru,
Ehe. Naam. Wangesema wale waliokufuru,
haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
hii Qur'ani si chochote. Aya, mpatie.
Umeenda vizuri. Ningetaka kujua Allah anasema angeteremsha Qurani kwa makaratasi kama haya, makafiri wangesema hiyo ni nini?
Naam. Si chochote.
Si chochote, hiyo ni uchawi.
Ni uchawi. Naam.
Swali naiweka. Qurani Waislamu wanaoisoma kila siku, Qurani Waislamu wanaosoma kila siku kwa madarasa na kwa hii muadhara, kwa nini imeandikwa kwa makaratasi na Mwenyezi Mungu anasema Hakuteremsha Qurani.
Naam. Ehe.
Kwa nini?
Kwa makaratasi.
Kwa nini? Kwa makaratasi.
Haya.
Ngoja niweke swali. Naomba leo unitolee Qurani original ambayo Mungu amepeana kando na iko kwa makaratasi.
Haya. Haya, patie basi.
Rahisi tu.
Qur'ani haikuteremka kama kitabu yenye makaratasi kutoka mbinguni, haijaanguka kama.